Rangi gani shetani?
Hivi ulifikiria baada ya kile kitendo ambacho ulikifanya na nikapata ujauzito, nilijaribu kukuelekeza kama mwanaume wangu kwamba mimi nina mimba, sawa? Na ikiwa ile mimba ulinilazimisha tu kufanya kile kitendo, nimepata ujauzito unakuja kunitelekeza. Unajua baada ya wewe kwenda mbali kwenye maisha yangu, unajua nimepitia mangapi kupitia ujauzito mpaka mtoto alipofikia. Leo tunatoka kuwa na akili zako za wenda wazimu, tunasema unakuja kwangu unataka mtoto. Mtoto gani unayemtaka wewe? Ha? Umenipitisha kwenye njia ambazo sijawahi kuzifikiria hata siku moja. Leo unakuja tu mwenda wazimu mmoja unasema unataka mtoto. Mtoto gani? Mtoto gani unayemtaka kwangu wewe?
Uko na itoshi, ukaamua kumleta mwanamke katika chumba kimoja ambacho tunaishi mimi na wewe. Lengo lako nini hasa?
Boni, kumbuka mimi sina dhamira mbaya yoyote ile. Na hiki kitu mimi sijakifanya kwa makusudi. Ni yeye mwenyewe tu amekuja hapa, imebidi mimi nimsaidie tu. Nakumbuka hiki kitu sijadhamiria mimi kukifanya. Amefukuzwa kwao kwa sababu ya mimba yangu, na hilo nalijua Boni.
Hata kama bro.
Ina maana mimi ni mpuzi au mimi ni chizi kwa location ya pale? Eh? Mimi sio mjinga. Mimi sio mpumbavu. Eh? Kama kawapa pesa yule binti niambieni basi. Kama kazi ya mwezi niambieni basi. So why?
Ni muda mrefu sana tujaonana mimi na wewe. Lakini nashukuru Mungu umezidi kunawiri. Wahenga wanasema milima ikutani lakini binadamu tunakutana. Mimi jambo moja ambalo limenileta leo kwako. Vipi mwanangu anaendeleaje? Hivyo tu basi.
Kabla ya vyote nahitaji kujua alokuelekeza nyumbani kwangu ni nani?
Kwa nini ugomvi? Mimi nimekuja kuelewana na wewe ili mradi tuweze kuyamaliza. Mimi nilikwenda kutafuta pesa, kwa sasa nimepata, naweza kumhudumia mwanangu kwenye hali yoyote ile. Sitaki apate tabu kwa sababu baba yake nipo.
Brown, yaani katika maisha yangu wanaume ambao nawachukia, wewe namba moja. Hivi ulifikiria baada ya kile kitendo ambacho ulikifanya na nikapata ujauzito, nilijaribu kukuelekeza kama mwanaume wangu kwamba mimi nina mimba, sawa? Na ikiwa ile mimba ulinilazimisha tu kufanya kile kitendo, nimepata ujauzito unakuja kunitelekeza. Unajua baada ya wewe kwenda mbali kwenye maisha yangu, unajua nimepitia mangapi kupitia ujauzito mpaka mtoto alipofikia. Leo tunatoka kuwa na akili zako za wenda wazimu, tunasema unakuja kwangu unataka mtoto. Mtoto gani unayemtaka wewe? Ha? Umenipitisha kwenye njia ambazo sijawahi kuzifikiria hata siku moja. Leo unakuja tu mwenda wazimu mmoja unasema unataka mtoto. Mtoto gani? Mtoto gani unayemtaka kwangu wewe?
Karibu mpenzi wangu, nimefurahi kukuona, lakini siwezi kujizuia kuhisi kama kuna kitu kinakusumbua. Sawa kweli? Wewe hujabadilika, lakini kuna kitu machoni mwako, hata sura yako pia inaniambia kabisa kwamba hauko sawa. Tafadhali niambie kama kuna jambo.
Sijui nianzie wapi. Mara wazazi wangu wamegundua kama mimi na mimba. Hapo ndo kila kitu kilibadilika. Nimeona machungu ambayo sijawahi kuyapata maishani mwangu. Maneno yao yalikuwa kama kisu moyoni mwangu. Wamenipiga, wamenirarua na wamenifukuza nyumbani. Wamesema hawataki kuniona. Nililia kweli, lakini niliwaelezea kwamba sio kosa langu, ila hawakutaka kuelewa kabisa.
Najua unapitia wakati mgumu sana na moyo wako umejawa na machungu. Si rahisi kufukuzwa kwako na wale watu ambao umewaamini kama sehemu ya maisha yako, lakini nataka ujue kwamba hauko peke yako. Mimi niko hapa kwa ajili yako, kuanzia sasa, kesho na siku zote za maisha yako. Mimba hii ni ushahidi wa upendo wetu na si laana. Nakuahidi nitakubaliana na hali yoyote ile ambayo itakuja mbele yetu. Usikate tamaa mpenzi wangu, mbele yetu kuna maisha mapya, safari mpya na furaha ambayo tutaitengeneza sisi wenyewe. Naomba nikukumbushe kitu. Kuna wakati Mwingine watu wanaonyesha rangi zao halisi pale tu wanapokumbwa na majaribu. Lakini najua wewe ni mwenye nguvu, jasiri na mwenye thamani isiyoelezeka. Nakupenda sana mpenzi wangu, na nitakuwa na wewe kila.
Tulikuwa chini bila kitu, tukacheka njaa ikitwa.
Unapata mtoto au sipati mtoto?
Naomba unisikilize babangu. Sawa. Mimi sio mwenda wazimu. Yale ulionipitisha kwa mtoto wangu. Nilivyolea mtoto wangu kwa maisha magumu. Kuna muda ilifikia hatua mimi kama mama nakubali kudhalilika. Natoa hadi mwili wangu kwa mtu ili mradi tu nipate tabu kwa mwanangu wale. Leo nakuja kiurahisi nasema nataka mtoto. Siwezi kukupa mtoto babangu. Na hauna mtoto na mimi. Na kamwe kwenye hii dunia. Kaa ukijua haujawahi kuwa na mtoto na mimi. Na hujawahi kuzaa mtoto na mimi.
Mtandio, nisikilize nikwambie fala wewe. Mimi nimepoteza muda mwingi sana kuja kuifuata damu yangu mpaka hapa. Ukiendelea na ujinga ujinga wako na upumbavu wako, nikija tena hapa sitaongea lugha kama niliongea leo mimi na wewe hapa. Mbavu wewe.
Kwa hiyo wewe unasema nipa mamlaka humu ndani, si ndio? Yaani nimekupa nafasi wewe. Nimekukaribisha ndani ya nyumba kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, mshikaji wangu wa karibu sana. Ukaona haitoshi, ukaamua kumleta mwanamke katika chumba kimoja ambacho tunaishi mimi na wewe. Lengo lako nini hasa?
Boni, kumbuka mimi sina dhamira mbaya yoyote ile. Na hiki kitu mimi sijakifanya kwa makusudi. Ni yeye mwenyewe tu amekuja hapa, imebidi mimi nimsaidie tu. Nakumbuka hiki kitu sijadhamiria mimi kukifanya. Amefukuzwa kwao kwa sababu ya mimba yangu, na hilo nalijua Boni.
Hata kama bro, amefukuzwa kwa sababu ya nusu nini mimi katika maisha yangu? Yeye na maisha yake na wewe pia na maisha yako. Jiangalie kwanza wewe mwenyewe, alafu ndio muangalie mtu mwingine. Sikiza kitu kimoja. Nakupa nafasi ya mwisho. Sitaki za kuzungumza hili swala. Sitaki na kurudia kuzungumza. Naomba nielewe, pia naomba zingatia hili. Naondoka. Nikirudi sitaki kumuona tena huyu msichana humu ndani. Nadhani umenifahamu vizuri. Naondoka, nikirudi sitaki kumuona msichana tena humu ndani. Aondoke sasa hivi.
Lakini Boni, naomba unisikilize. Mimi nimekuelewa na nimekuelewa vizuri sana. Lakini tambua mimi sina pa kumpeleka huyu mwanamke. Ndio maana hata yeye alipofukuzwa kwao hana pa kwenda. Ameona sehemu sahihi ni kwangu. Na mimi sina pa kwenda Boni. Kumbuka mimi naishi kwako. Na yeye amekuja hapa anataka nimsaidie. Mimi nitampeleka wapi?
Hapo kwako. Mpeleke kwako. Kama amekuja kwako mpeleke kwako. Hapa kwako wewe. Wewe mpuuzi nini? Wewe, nataka kuzungumza mwanzo.
Basi nisikilize, naomba unisikilize.
Nini tena
hii? Nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri. Nakuomba unipe siku moja tu ambayo nielewe. Siku moja tu. Kwa sababu leo sina pa kumpeleka wala sina mahali pengine pa kumtoa hapa nikampeleka sehemu yoyote ile. Yupo hapa. Naomba unipe siku moja tu ambayo ni ya leo. Atakaa hapa then mimi nitajua nampeleka wapi au nitajua nafanya nini. Nakuomba kwa hilo.
Fanya hivyo bro. Kwa sababu napata shida tena kubadilisha nguo, siwezi kubadilisha nguo baba, naenda kubadilisha nguo chooni. Leo kubadilisha nguo chooni, kati chumba ninacho. Kwa jitambue bwana. Kuna hata mgeni wangu pia akija nimwambie akae nje. Kisa mgeni wako wewe. Hiki chumba cha wanaume sio chumba cha wanawake. Zingatia.
Ninapozidi kuwatazama naona kabisa mnaweza kuifanya kazi yangu vizuri. Mimi kuna jambo ambalo linanitatiza sana kichwa changu. Nimepambana lakini nimeshindwa kufanikisha. Ndio maana nimeweza kuwaita nyinyi. Kuna kazi nahitaji kwako.
Kazi gani? Kuna mwanamke mmoja nilizaa naye,
lakini anakataa kata kata kunipa mtoto. Nimemfuata kistaarabu ile akashindwa kunielewa. Kwa hiyo sasa hivi nataka niende kwa Shari. Nataka wewe na wewe ni watume muende kwa yule mwanamke mkachukulie mtoto wangu.
Bosi, ondoa shaka kuhusu hilo. Vipi huyo mwanamke anakaa sehemu gani?
Location na maelekezo yote ndio atumia kwenye simu. Kilichobaki nyinyi ni kwenda tu kufanya kazi. Na ngapi malipo? Mwanangu asizurike. Asije hata na mchubuko. Sio, mnanielewa? Na kazi kubwa zaidi, sitaki aonekane mtu, mjulikane kwa mtu yote yule. Asione yule mwanamke wala jirani. Na kitu hichi kinachofanyika, nahitaji watu wajue kama na mimi nahusika.
Sijali kiongozi. Hamna kitu chochote kitachojitokeza vibaya.
Thamani ya mwanangu Tofauti kabisa na hizo pesa mnazozihitaji. Yeye ana thamani kubwa sana. Fanyeni kazi. Pesa.
Tulikuwa chini bila kitu, tukacheka njaa ikituangalia, mikono mifupi, ndoto ndefu, tuliahidi tutatoa.
Dada, unajua kila siku nimekuwa mtu wa kupitia mitihani tofauti tofauti sana. Yaani kila siku majaribu ni kwangu. Kila siku matatizo, sijui sababu tofauti tofauti ni kwangu. Nakuwa nashindwa nifanye nini.
Kuna nini tena Raji? Mbona sikuelewi?
Mwanamke wangu amefukuzwa kwao kwa sababu ya ujauzito wangu. Na amekuja nyumbani ili kuishi na mimi. Na nimejaribu kuongea na rafiki yangu, lakini amekataa. Amegoma kabisa. Ameongea maneno mengine ambayo hata hayapo kabisa.
Labda huyo mpenzi wako, kwani yeye hana hata ndugu kwamba labda akakae kwa ndugu zake? Ndugu wangu mwenyewe unajua maisha, mimi dada yako. Unajua niliyoyapitia. Na mpaka sasa hivi hata mimi mwenyewe bado sijasimama vizuri.
Dada, mimi sina msaada mwingine tofauti na wewe. Sina. Yaani wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Mimi nikikosa kwako hapa sijui nitafanya nini.
Unajua umenikumbusha kitu kimoja sana. Nilitamani hata mimi kipindi ambacho cha ujauzito wangu mwanaume wangu alikuwa na moyo hata kupambana na mimi kipindi hana, kama wewe ambavyo unampambania mpenzi wako. Lakini kwangu ilikuwa tofauti sana. Lakini wanasema kila mmoja na riziki yake. Ila kwa sababu unatamani sana huyo mwanamke wako, unataka kuelea na mimba yake, kwa sababu ni mimba yako pia. Sawa.
Mimi nimekuelewa kuhusu hilo. Na kingine nachoshukuru Mungu, mwanamke wangu ni mvumilivu sana. Na mpaka anatoka nyumbani kwao anakuja kuishi na mimi. Ina maana yuko tayari kwa lolote lile. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Na ninakuahidi mimi kila siku nitakuwa napita na kupitisha chochote kitu hapa nyumbani. Kwa kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa sana ndugu yangu. Simu yangu inaitachangamkia.
Vipi babe? Sorry. Nilikuwa nimetoka mara moja na kuna sehemu nilikuwa nimeelekea. Na hii ni kwa ajili yako mama. Kama unavyojua mimi hapa sio kwangu. Mimi mwenyewe nimekaribishwa tu kwa rafiki yangu. Na nimejaribu kuongea na rafiki yangu ili tuweze kuishi wote hapa. Lakini amekataa na amegomba sana. Na amekataa katu katu kabisa. Kwa hiyo nilitoka nikaenda kuongea na dada yangu fulani hivi. Kuna dada yangu fulani anaitwa Mtindio. Anaheshimiana naye sana. Na pale nyumbani kwake anaishi peke yake. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kumuomba ili uweze kwenda kuishi pale kwake, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuishi hapa sisi wote. Na kama unavyojua wanaume wawili mwanamke mmoja, kuna emergency za usiku, vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tunasababisha matatizo zaidi.
Usijali. Mimi nitaenda tu kuishi na dada yako. Mimi nimefurahi kama dada yako amekubali mimi nikaishi naye. So nitaenda kuishi pale. Ninakuahidi. Wewe ndio tabasamu langu la kila siku. Pamoja na dunia na mamilioni ya watu, lakini moyo wangu ndio uliokuchagua wewe. Nakuahidi nitailinda penzi lako. Pia nitamlinda na mtoto wako tumboni. Hivyo kuwa na amani kabisa mpenzi wangu.
Najivunia kuwa na mwanamke jasiri kama wewe. Mvumilivu, mwenye utu pia.
Usijali mpenzi wangu. Tambua kwamba Mona yupo kwa ajili yako. Mimi nipo kwa ajili ya kuangalia tabasamu lako muda wote.
Sitaki kukuona ukiwa kwenye unyonge mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Tulikuwa chini bila kitu, tukacheka njaa ikituangalia, mikono mifupi, ndoto ndefu, tuliahidi tutatoka.
Dada, vipi, unamfahamu?
Ndio nafahamu.
Unanifahamu mimi?
Ndio nakufahamu wewe. Karibuni ndani. Karibuni.
Bosi, kazi yako tumeifanya kwa makini, ila cha ajabu mle ndani hatukumkuta mtoto. Hata mazingira ya mle ndani yanavyoonyesha hakujai kuishi mtoto mle ndani. Maana tumezunguka sana ndani ya ile nyumba, kila chumba tumekagua, hakuna mtoto bosi wangu.
Niliwauliza vizuri kama nyinyi wanaume mkasema ndio na kazi mnaiweza. Mnakuja kuniambia nini sasa hapa? Eh? Mnaleta masiala na kazi sio? Mnasema kwenye ile nyumba mmekagua, yaani hamjaona dalili yote ambayo anaishi mtoto. Ina maana mimi ni mpuzi au mimi ni chizi kwa location ya pale? Eh? Mimi sio mjinga. Mimi sio mpumbavu. Eh? Kama kawapa pesa yule binti niambieni basi. Kama kazi ya mwezi niambieni basi. Sio why?
Bosi, na imani ulikuwa unatuamini mpaka kutupa hii kazi, na sio kwamba ndio kazi ya kwanza labda ndio tumefanya kwako. Tumefanya kazi nyingi sana, tumefanya vizuri. Hii imetokea tu kama emergency au mistake.
Sikilize nikwambie. Sihitaji tena kupigizana kelele na nyie. Si mnanielewa? Ujinga na upumbavu basi uishie hapa. Kama kazi mlikuwa mwezi mngesema bwana bosi, kazi sisi hatuwezi kufanya. Kuliko mimi napoteza muda wangu, naandaa viasi vyangu vya pesa na viandaa kwa ajili yenu, na kuja naacha mambo yangu nasubiria mmeniambia baada ya muda mchache napata mtoto wangu. Sasa hivi mnakuja kuniambia nini sasa? Eh? Eti bro, na mandevu yako unakuja kusema nini?
Bosi, unajua jinsi tunavyofanya kazi, hatujawahi kosea. Hiyo imetokea ni mistake tu. Tunaomba utupe nafasi, tutaifanya kazi yako kwa uweledi.
Eh?
Tunaomba utupe nafasi.
Eh, nafasi nyingine. Eh, na bosi, nafasi ya kwamba toka kwanza pumbavu, toka. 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 Pumbavu wewe. Nafasi nyingine, nafasi nyingine, nafasi gani sasa? Kama kazi ya mwezi simngesema pumbavu nyie. Wanaume mnafanya mazoezi, mmejazia, mna mandevu weusi, pumbavu. Mnapewa kazi mnashindwa kufanya.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Asante.
Asante dada.
Alajei.
Naam.
Na maongezi kidogo naye tafadhali. Hivi una akili kweli wewe? Mwanamke mwenyewe uliosema ndio huyu msichana? Ah? Huyu msichana mimi namfahamu A to Z ndani mpaka nje. Leo unaenda tena kumleta kwenye maisha yangu? Uko serious kweli?
Dada, mbona bado sikuelewi unamaanisha nini? Kwani unamfahamu huyo mwanamke? Na kama unamfahamu, unamfahamu vipi?
Huyu msichana unayemuona, wazazi wake ndio chanzo cha umauti wa baba yako na mama yako.
Nakusikiliza bosi. Naona umeniita muda mrefu hapa, tumekaa tu na tufanye kitu chochote kile. Au kuna kitu kinakusumbua katika kichwa chako?
Boni, kichwa changu kina msongo sana wa mawazo. Jambo kubwa ambalo limefanya nikuite hapa, tushafanya kazi nyingi sana mimi na wewe. Ila kazi ambayo nataka kukupa hapa ni ngumu kidogo tofauti na zile za mwanzo. Before kuna mwanamke mimi nilizaa naye. Anaitwa Mtandio. Katika moja mbili tatu tuliweza kukorofishana mimi na yeye. Lakini yeye ana mtoto wangu. Kila nikimfuata nikienda kuzungumza naye aniache mtoto, hataki kabisa kunielewa. Kwa jambo kubwa ambalo limefanya mimi nikuite hapa, uende ukamapproach. Ukishaingia naye kwenye mahusiano, fanya juu chini, mimi nimpate mwanangu.
Na isitoshe hata yule ndugu yao ambaye anaitwa Brown ambaye aliforce kuniingilia kimwili kilazima na ndo akanipatia ule ujauzito. Ina maana mimi hii familia naifahamu vizuri, na huyu anaitwa Mona.
Dada, yani kama sijakuelewa hivi.
Kama hujawahi kuniamini katika maisha yako siku zote, naomba kuhusiana na hili, naomba niamini. Mimi nina akili timamu, sio mwenda wazimu, na ni mtu mzima. Ninaelewa kipi nafanya, ninaelewa kipi naongea na kipi namaanisha.
Sio kama nacheka na kudharau, rahasha. Unanifurahisha kidogo. Na kitu ambacho kinanifurahisha kuhusu nyingine na mahusiano na mpenzi wako, kuna mawili hapo. Je, kama wewe mwanamke akinipenda kweli? Na kuhusu mtoto, kuna wanawake wengi sana wazuri katika hii dunia. Kwa nini usitafute mwanamke mwingine yoyote yule ambaye ni mzuri kushinda huyo Mtandio na ukazaa naye na ukapata mtoto mwingine? Huoni kama utakuwa umetatua changamoto yako hapo?
Bwana, unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi yule mwanamke simpendi na simuhitaji. Ningekuwa nampenda mpaka sasa hivi angekuwa kwenye maisha yangu. Wewe kuhusiana na mahusiano utajua mwenyewe. Hakupenda sikupenda mtajua wenyewe. Mimi ninachotaka ni mtoto. Boni, kweli mjini kuna wanawake wazuri sana. Na pesa, na mali, na kila kitu. Lakini nimepoteza kitu kimoja kwenye maisha yangu, nimepoteza furaha. Nipo lazima kupoteza vitu vyote, lakini nisimpoteze mwanangu. Kwa sababu kitu kinachonichanganya na kuniumiza, nilienda hospitali. Madaktari walinifanyia check up mwili mzima. Wakajua kuwa sina uwezo wa kumzalisha mwanamke.
Tu. Pole sana. Pole kwa changamoto ambayo ilikukuta. Vile vile pole kwa kukumbusha matukio ambayo yaliyopita. Lakini sitaki lawama ya mtu yeyote yule. Unajua mambo ya mapenzi tena hayana mambo ya kamaria kamaria. Mapenzi ni kamari, ukiliwa nenda zako. Na mtu akikupenda hakupenda kweli. Asante sana. Utaifanya kazi yako.
Jamani, nani tena?
Mimi hapa Damtu. Mambo vipi Damtu?
Niko poa.
Leo na mali safi kabisa. Cheki mzigo. Eh?
Hii jamani, sasa mimi na huu mwili wangu nguo inanitoshaje?
Naona hii nguo ukiivaa pale kati, mbona walete? Yaani kila mtu anakutazama wewe tu.
Ngoja niangalie kwanza. Unajua mimi nguo nikiiona tu kama ni size yako nguo naitambua. Kwa sababu leo ndo kwanza umekuja na sio mteja wako. Naomba tu nianze na nguo moja ambayo ndio inanitosha. Na pia isiponitosha siku ukija na kurudisha nguo yako.
Hiyo inakutosha hiyo. Yaani ni wewe tu.
Hello? Hello? Mama, hello? Haiwezekani. Haiwezi kuwa kweli. Sada. Mama kanipigia simu.
Cheki jinsi ilivyo. Wow. Hiyo hizo kubana. Hapo mimi nikajua hapa una shemeji nini uko ndani hapa, anza kuchukua nguo zote hizi. Chukua nguo moja tu.
Yaani ukitaja mashemeji zako kiukweli ninao wengi mpaka hata sijui nimwambie yupi. Au na unataka kuwa miongoni mwao?
Ikiwezekana tu. Naweza kuhudumia.
Kwa hiyo shilingi ngapi?
3,000 tu.
Ah! 3,000 yote hiyo.
Mbona bei ya kawaida tu damu tu. Ni wewe tu, wewe mchangamka bwana.
Maisha magumu.
Basi nitakupa bure kwa wewe.
Ah, sitaki.
Anasema mtoto wangu amefariki. Niambie sio kweli. Niambie mwanangu hajafariki. Tafadhali sio kweli. Haiwezekani. Mwanangu hawezi kuwa amefariki. Sada. Sada, niambie ukweli, mamangu ananitania.
Kent. Kent, relax. Na inakuwaje mama anakupigia simu anakuambia mwanao kafariki? Na ingali jana tu watu kupigia simu kwa mwanao.
Najiuliza swali hilo hilo sana. Lakini kwa nini mama yangu anitania kitu serious kama hiki sasa?
Hebu sikiliza ngombe.
Sana mwanangu nampenda sana, unajua ndio kila kitu maisha yangu yote. Unajua nimemwacha, nimekuja huku kwa ajili ya kumtafutia maisha yaliyo bora. Sasa kama amefariki, nimekuja huku kufanya nini?
Kendi. Hivi unajua utakuwa chizi wewe? Hakuna sababu ya kulia. Jambo lishatokea limetokea. Sawa ni mwanao. Lakini unavyojiuliza sasa inasaidia nini? Nyamaza kwanza ujue utafanya nini. Anyway, uamuzi ni kwako. Kwenda kumzika mwanao ama kuacha afanye mazishi yenyewe.
Asante sana. Basi baadaye nitakupitishia change.
Ah! Yaani niache shilingi 7,000 kwa 3,000. Nitakupatia wapi? Hapana, basi wewe utapata. Ah ah. Hapana.
Basi poa. Ndio mimati. Vipi ndugu?
Fresh, vipi hali?
Poa, unataka kulala sasa hivi?
Ah, no, ndio kwenye mizunguko mizunguko hapa nimefika nimechoka tu hapa. Inabidi nisikilizie.
Angalia hapo. Kuna uchafu hapo jichoni. Toa kulala.
Vipi harakati huko site wanasemaje?
Nashukuru Mungu tumehangaika jua kali, chosha mwingi. Basi, kila kitu tunashukuru Mungu.
Okay. Hivi Boni, naomba nikuulize kitu. Hivi ukigundua mtu wako wa karibu sana, aidha labda mpenzi wako ama rafiki yako kama mimi, anakusaliti au anakusaliti kupitia rafiki yake pia au kupitia ndugu, wewe binafsi unaweza ukafanya nini?
Sasa ni gumu sana. Ila kwa maamuzi yangu ya haraka haraka, mimi naua mtu. Mimi lakini naua mtu. Ila wewe sikushauri hivyo mtu. Kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake na kila mtu ana machaguo yake. Nini anataka katika maisha yake. Kwa sababu mimi sina hasara kwenda jela. Yaani sioni hasara. Hata kama nikienda jela au kwa mimi don't care. Ila wewe kuna vitu vingi ambavyo vinakusibu. Kwa lazima uvizingatie. Actually ulisema kama kuna mwanamke wako pia mjamzito, inabidi umlinde, uzingatie. Kwa hiyo sitaki kufanya maamuzi ya ajabu kama haya. Kikubwa ukae chini, ufikirie kwa kina maamuzi yapi sahihi ambayo utayafanya kwa mtu ambaye amekusaliti. Usikurupuke bro, ukaishia pabaya.
Na vipi kama ukitendewa ubaya na rafiki wa mpenzi wako ama ndugu, aidha kaka labda au rafiki yake wa karibu sana, unaweza na ambayo yani ambavyo wewe yani unajua kabisa akiumia yule rafiki yake, basi mtu wako wewe ambaye wewe unampenda anaweza akawa katika hali mbaya sana. Yani hapo wewe kwa wewe binafsi yako unaweza ukafanya nini?
Nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua kama unataka furaha ya mpenzi wako au kama unataka furaha ya mwanaume, toka sehemu hiyo nenda sehemu nyingine mbali na hapo. Sawa? Kama unahisi utawakosea wengi katika hiyo sehemu, aidha rafiki na ndugu au shemeji au nana kadhalika, au unahisi kama mke wako atakuwa hana amani katika hiyo familia au katika hiyo eneo, basi ama hiyo sehemu. Tafuta sehemu tulivu na nzuri kwa ajili ya mpenzi wako na kwa ajili ya penzi lako kulinda. Cha kukushauri mimi, toka hiyo sehemu ambayo ulikuwepo, nenda sehemu nyingine ukatafute amani yako ya mwenyewe. Lakini habari imepika?
Yaani kama nilivyokuambia, nimeingia tu ndani, nimetoka, nimekuja kukaa. Yaani sijafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo
Wewe mvivu sana. Sasa acha mimi niingie jikoni nirekebishe shavu.
basi ngoja tuandae.
Jana umeondoka umeniacha peke yangu, alafu nimeshinda nikiwa na upweke mkubwa mno. Na mtoto pia alikuwa ameshakumisi. Niambie.
Mbona umekuja kukaa peke yako hapa? Au haujamisi ukaribu wangu? Hivi unajua baby, napenda mtoto na furaha. Sipendi nikuone ukiwa umekaa tu hivi peke yako, huongei, upo kimya. Sababu mimi nataka mtoto nicheze na wewe, na mtoto anataka kusikia sauti ya baba yake. Mbona upo kimya baby?
Mona, usijitoe fahamu. Naomba uniambie kila kitu, ukweli wote ambao unaujua kuhusu maisha yangu. Naomba uniambie kila kitu. Mona, nahitaji uniambie kila kitu, ukweli wote kuhusu maisha yangu mimi. Yaani kila kitu ambacho nakijua leo nataka uniweke wazi. Sitaki ufiche huku wala utokee huku wala utokee huku. Naomba uniweke kila kitu wazi. Nahitaji kujua kila kitu.
Vipi bosi? Ile kazi tayari nishaanza kuifanya. Na hivi karibuni nakaribia kuimaliza.
Boni, ni muda sasa unazidi kwenda. Toka nimekupa kazi, siku zinazidi kukimbia. Hivi ni lini tunaweza kuikamilisha hii kazi? Kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye namuamini kama wewe. Na sio kazi ya kwanza kufanya na wewe. Jaribu basi kuifanya kazi yangu kwa wakati.
Ndiyo bosi. Ondoa hofu pia ondoa na mashaka juu yangu. Kila kitu nakiweka sawa. Na tayari shaingia katika mtego wangu. Jambo la kumaliza tu sasa hivi.
Nakukubali sana mwamba. Kama kwa muda huu kashaingia kwenye target yako na unasubiria tu kumlarua, naomba usinikwamishe kwa sababu sihitaji kufeli. Na ndio maana nakuamini sana wewe, nimeweza kukupa kazi. Tafadhali kwa hilo.
Haina shida hilo. Uwe na siku njema siku ya leo.
Okay, sawa, tutazidi kuwasiliana.
Sawa kaka.
Alaje, na mazungumzo na wewe.
Najua hujui kitu chochote kuhusu maisha yangu. Hujui wakati mgumu na mateso niliyopitia kwenye maisha yangu.
Alaje, ninajua una kila sababu ya kutaka kujua ukweli wowote unaokuhusu wewe pamoja na familia yako. Lakini ningeomba tu kukuomba kitu kimoja. Usifanye haraka. Kama endapo utaanza kutaka kugundua ukweli sasa hivi, utaharibu kila kitu.
Unadhani ni nani ambaye atatoka huko alikotoka aje kusema mabaya yake? Yaani mtu kafanya mabaya halafu aje kuniambia kwamba mimi nilifanya kibaya hiki na hiki na hiki na hiki. Nani huyo dada?
Unajua hata ukimuuliza kwa wakati huu unaweza ukamchanganya sana. Yamkini akawa hakumbuki kutokana na story ilivyotokea na matukio, kuzingatia na umri wake. Ndio maana nikakuomba, wewe ni mtoto wa kiume, tumia hekima na busara na akili ya utulivu. Kama miaka yako yote umeishi ukiwa gizani bila kujua ukweli kuhusiana na wazazi wako, lakini leo kwa machache umeweza kuyafahamu. Naamini kwa kila hatua moja moja baada nyingine ukweli wote utaujua. Alafu na kingine, muone huruma yule mdada wa watu, palipo ni mjamzito, hataki kukaa na mawazo yule. Sasa wewe ukiendelea kuonekana kuwa mnyonge na yeye tena ukimzidishia mawazo na huo ukweli unaotaka kugundua, utaanza kumchanganya. Mwisho wa siku utavuna nini kwenye ule ujauzito? Hebu usimfanye Mungu akafanya maamuzi yake.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Nitahakikisha nafuatilia hatua kwa hatua mpaka ukweli wote niujue.
Ndio. Nataka kuniua kisa mwanangu. Mtania. Ila maana unataka kunitoa uhai wangu kwa ajili ya damu yangu. Mtania, hutakiwi kufanya hivyo.
Boni, imekuwa mara kwa mara nakuja hapa kwako sikukuti, na kupigia simu zangu hushiki, eh? Na kutumia SMS haunijibu. Yaani tangu nipe ujauzito umekuwa ni mtu wa kunikwepa kwepa kunikwepa kwepa. Kwa nini lakini Boni, eh?
Hivyo unajitambua kweli? Ni mara ngapi nimekwambia usifike hapa kwangu? Hivi ni kiziwi au mtu ambaye usijielewa au hauna akili timamu? Nisikilize binti. Tena naomba nisikilize kwa makini sana. Sikuhitaji, sikutaki, na hiyo mimba pia nenda katoe. Ndio katoe, sina mpango nao kabisa. Na mimi pia usihusike. Na kama unataka kuendelea kuiolea hiyo mimba, kamtafute mwanaume ambaye anaweza kulea hiyo mimba, sio mimi tena. Hisi mnifahamu vizuri.
Boni, yaani nikatoe mimi ujauzito? Siwezi nikariski maisha yangu kwa sababu hiyo. Yaani siwezi. Hii mimba siitoe na utailea Boni, utailea. Siwezi nikatoa mimba. Siwezi.
Sasa kama huwezi kutoa hiyo mimba, kamtafute baba mzazi ambaye atailea hiyo mimba. Na wala sio mimi. Na ukome hiyo mwanzo na mwisho kuja hapa kwangu mimi. Ukome. Tena ukome ukomae, mpumbavu mkubwa wewe. Utafuta baba mzazi kuilea hiyo mimba kwa taifa lako. Wewe nilikuwa katika mapenzi kama bahati mbaya tu. Ulikuwa huna hadhi ya wewe kuona mimi. Nilikuwa nakusaidia uone pia upate mwanaume kama mimi. Sawa? Sasa kama nilikuwa nakusaidia basi katafute ambaye size yako wewe, wala sio mimi tena.
Habari za saizi?
Salama tu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina.
Samani, wakati unapita hapa uliweza kudondosha wallet yako.
Ndio.
Hii hapa. Hii hapa.
Nashukuru sana, ubarikiwe sana.
Asante, asante.
Ubarikiwe sana kijana.
Asante, lakini samani, unajua kuna wakati mwingine unapopita hapa, hem jaribu kuwa makini. Kwa sababu nisingekuwa mimi, ingekuwa mtu mwingine mwenye tamaa. Sidhani kama angekota hiyo wallet na angeweza kukurudishia. Muda mwingine kuwa makini na vitu vyako unavyoviweka, mambo mengine yatakuwa sawa.
Ni kweli na ubarikiwe sana. Kwa sababu ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wako.
Amina, amina.
Kwa hiyo Mungu akuongoze, akutangulie, akulinde kwa kila hali.
Asante sana.
Sasa nilikuwa napita mara moja lakini nahisi Mungu ametukutanisha kupitia hii wallet kudondoka. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tufanye maombi kidogo.
Wewe fanya tu maombi, upo huru.
Amen. Basi naomba ufumbe macho. Baba, ninakushukuru kwa kunipa kibali tena siku ya leo, umenijalia afya njema. Baba, nakushukuru sana kwa kunikutanisha na huyu kijana ambaye imekuwa kama bahati, na najua hili ni kusudi lako, wala sio kwa akili zangu wala kwa akili zake yeye.
bali ni wewe umependa leo mimi nikutane naye. Baba, ninakushukuru, jina lako lihimidiwe, utukufu wote ni wako, e Mungu uliye juu, Mungu uliye hai. Ninalitukuza na kuliinua jina lako siku zote. Ninaomba huyu kijana ukambariki kwenye mambo yake, ukambariki kwenye biashara yake, ukambariki kwenye kila hitaji analolihitaji kwenye maisha yake. Baba, kama ana shida ya mtoto, ninaomba ukambariki akapate watoto wema tena wenye hekima. Baba, ninaalika utukufu na uweza na nguvu na mamlaka. Baba, kama ana shida ya kupata mtoto, ana shida ya kupata mke, Baba, kila hitaji analohitaji kwenye maisha yake, Baba, naomba ukambariki ukamlinde. Ni katika jina la Yesu ninaomba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Asante sana mchungaji.
Asante, na natumaini Mungu amesikia maombi yetu. Na imani Mungu atakulinda na atakutangulia kwa kila kitu unachokifanya. Hakikisha unapokuwa unafanya shughuli zako za kila siku, hakikisha unamweka Mungu mbele. Amen.
Amen.
Okay, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Amen.
Ana, shida nini? Mbona umekaa hapa unalia uko mwenyewe? Boni yuko wapi?
Yaani bora Shem hata ulivyokuja. Bwana ametoka hapa. Yaani Shem, rafiki yako amebadilika sana. Yaani amebadilika kiasi kwamba inaniumiza sana. Si unajua mimi na ujauzito wake. Tangu nipate ujauzito wake amekuwa sio mtu wa kushika simu zangu. Nikimtumia meseji zangu hajibu. Nimetoka kumwambia hapa, amenikataza hata kukanyaga hapa kwenu tena. Yaani amebadilika kiukweli. Aliniambia mpaka nitoe mimba. Sijui maisha yangu atakuwaje. Hanihurumii. Hajui madhara ya kutoa mimba. Hajui. Eh? Shem, naomba ongea na ndugu yako.
Naomba unisikilize nikwambie. Unajua sisi wanaume tunakuwa tunapitia wakati mgumu sana. Tunapitia nyakati nyingine tofauti tofauti, yaani tunapitia nyakati nyingi tofauti tofauti. Sawa. Kwa hiyo unaweza kukuta yeye amevyokujibu hivi. Unaweza kukuta labda leo ana stress au siku yake leo ni mbaya, ameamka na mood mbaya kutokana na utafutaji na jinsi ambavyo tunakuwa tuna hustle. Unaelewa? Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kuendelea kukaa hapa na kuendelea kulia kwa sababu haitoleta maana yoyote. Mimi akija nitaongea naye. Nitaongea naye kwa kina sana na atanielewa. Kwa sababu mimi ninavyomjua ndugu yangu hayupo hivyo kabisa. Wala ndugu yangu sio kufanya hicho kitendo ambacho amekifanya. Sawa. Sidhani kama kuna haja ya kuendelea kukaa hapa. Sawa. Kila kitu kitakuwa sawa, mimi nitaongea naye na itakuwa sawa kabisa kwa watu wasijali.
Shem, sio mara moja, sio mara mbili. Sasa hivi imekuwa ndo kama maisha yake. Ila naamini ukiongea naye labda atakuelewa. Naomba uongee naye sana, nakuomba.
Sawa. Mimi nitaongea naye na nakupa 100% kabisa. Nitaongea naye na atanielewa na nitahakikisha mpaka anakupigia simu na mtakutana na mtaweza kuongea tena kwa mara nyingine. Kwa kuhusu hilo ondoa shaka. Maana ukisema uendelee kukaa hapa, hapa ni sisi ni nyumbani. Kama hivi mama mwenye nyumba anaweza kukuona hapa, majirani wanaweza kuwa wanakutazama hapa. Kwa hiyo uko unatuletea picha mbaya sisi ambao tunakaa hapa. Unaelewa? Kwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo wewe sasa hivi nenda kapumzike tu nyumbani, kakae katulie kabisa na ondoa mawazo. Ondoa kuhusu hicho ambacho kimetokea hapa. Kuwa free kabisa. Mimi nitahakikisha naongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kwa sasa wewe nenda tu nyumbani ukapumzike, haina shida. Sawa. Basi sawa. Nitaongea naye kila kitu. Kwa hiyo kwa sasa nenda nyumbani kapumzike.
Hakuna deni lisilolipwa, kuna siku mizani itasawazika. Leo Cheza na machozi yangu.
Rich, let's talk. Sorry. Ngoja nikamsikilize kwanza.
Okay, sawa.
Nakusikiliza.
Hivi msichana una akili timamu kweli? Eh? Kwenye kichwa chako ziko sawa sawa? Hem, niambie. Ni lini umeanza kuingiza wanaume humu? Unajisahau kwamba hapa tuko kazini?
Wewe kama nani unanihoji maswali? Au humu ndani tushapangiana namna kuishi? Hmm?
Sana, niko very serious. Kile ulichokifanya pale, nisingetumia uungwana wangu na ubinadamu nikarekodi nikakutumia bosi, ungekuwa wapi sasa hivi? Eh? Si ungekuwa umeshika mshangazi wako kaja ungeondoka hapa. Wewe tumia akili zako vizuri. Naomba umtoe yule panya wako nje.
Hilo swala anatakiwa kunikataza bosi peke yake na sio wewe kapuku mwenzako. Umenielewa? Naomba usinifuatilie maisha yangu.
Hivi una akili, hivi unajua kwamba uko kazini hapa? Hii kazi ndio inayokufanya unakula na familia yako pia. Eh? Unataka sasa upoteze kazi na makazi, si ndio?
Utaanza wewe.
Msichana anajikuta nani huyu?
Vipi? Kuna shida?
Amna, tulikuwa tunazungumza tu masuala hapa nyumbani. Mbona kama unataka kuondoka?
Hapana. Basi twenzetu.
Imekuwa kama surprise sana kwangu kuona simu yako, kwa sababu sijawahi kufikiria hata siku moja. Na isitoshe, yani ulivyokata tu simu ukanifanya niwe na maswali mengi ya kutaka kujua. Kwanza namba yangu ulitoa wapi?
Nikawa na wasiwasi sana.
Lazima niwe na wasiwasi kwa sababu sina kumbukumbu kama kuna siku yoyote ulishawahi kuniomba namba.
Ni sawa. Kuna siku moja nilikuja pale kwenu. Tena nilikuja na nguo nyingi sana ambazo ni nzuri mno. Zinakufaa wewe katika muonekano wako kwa kila kitu kile. Ila nikakukosa. Sasa jirani yako pembeni pale ndo kanipatia namba yako. Kwa nikakupigia sana simu, sikukupata. Na sijajua kwa nini hujapatikana siku ile.
Sio rahisi, kwa sababu kiukweli mimi sio rahisi sana kuzima simu yangu. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba ulinipigia hukunipata, wewe.
Okay. Basi tuachane na hayo. Ila kikubwa ambacho nilichokuitia hapa, kuna mambo mawili au matatu nataka tuzungumze mimi na wewe. Na pia usinifikirie vibaya kwa sababu ni wasichana wengi sana ambao wanamuelewa mwanaume jinsi gani anavyozungumza. Ila kuna wengine wanamaanisha vibaya, kuna wengine wanasema kama unamtukana nini na kumdharau. Ila naomba kwanza samahani kwa haya ambayo naweza kuzungumza juu yako. Ni kwa muda sasa na nimekaa na jambo hili katika moyo wangu.
Ila moyo unanisukuma kukuambia leo ukweli wangu wote. Kusema kweli, mimi nimetoka kukupenda sana.
Vijana wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mnavuta sigara? Mwenyezi Mungu hapendi hivyo. Unajua Mwenyezi Mungu alimtuma Yesu Kristo ili kuja kutukomboa, ili tutoke kwenye hayo mateso mnayoyapata. Hizo sigara mnazovuta mbeleni zina madhara. Mtakuja mpate kansa ya mapafu, magonjwa kibao. Sigara tu yenyewe imeandikwa usivute, lakini bado mnavuta. Afu nyinyi ni vijana wenzangu wadogo ambao inatakiwa nguvu mlizonazo tungefanya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu anapenda si vijana wenye nguvu tumtumikie. Kwa nini mnatumika kwa shetani?
Na sio kukupenda urafiki tu wa kawaida. Yaani nataka urafiki wa mapenzi ndani yangu. Ya. Naomba usinifikirie vibaya, pia naomba nielewe kwa haya ambayo nazungumza. Nakuhitaji mno. Naomba nikubalie tafadhali.
Hata hivyo, kwanza niseme tu asante kwa kuweza kunipenda, na hata mimi pia nakupenda, isipokuwa tu labda tunaweza tukawa tumetofautiana kwenye kutafsiri kuhusiana na upendo. Wewe unanipenda mimi kimapenzi, ila mimi nakupenda kama rafiki yangu au nakupenda kama mwanadamu mwenzangu. Kwa hiyo kiukweli sasa hivi na mambo mengi sana, kuna majukumu mengi. Kiufupi sasa hivi kuna mapito mengi ambayo nayapitia, kiasi kwamba najua siwezi kuchanganya mahusiano na mipangilio yangu ya kimaisha. Kiufupi mfumo wangu sasa hivi hauko sawa.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi anatupenda, na ndio maana akamtoa mtoto wake sadaka ambaye ni Yesu Kristo. Akaja akapigwa msalabani, akagongwa misumari, akafa ili sisi wote tuwe huru. Tutoke kwenye vifungo kama hivi ambavyo nyinyi mnavipitia.
Usidhani sisi hatuna akili, tumekaa hapa tunakusikiliza au tupigia kelele. Kama umemaliza pita hivi babu.
Uweza wako zipi wewe? Eh? Mbona kama kishandu mwanetu? Shida nini? Jichenge au unautaka nini? Unautaka kaa chini. Kaa chini.
Hivyo natumia muda mwingi sana kutafakari ni jinsi gani ambavyo naweza nikajikomboa kwenye wakati nilionao.
Ni sawa, lakini kwani kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unakuwa hivyo, hutaki kuzungumza mimi vizuri? Uone kama ni jambo itakuwa ni nzuri zaidi ambapo mimi tukiwa kapo moja na pia itapendeza.
Ni ngumu sana kumwambia mtu historia ya maisha yangu au vitu ambavyo vinanisumbua kwa wakati huu.
Ni sawa. Una haki ya kuzungumza hivyo kwa sababu kila mtu ana uhuru wake. Lakini laiti kama ungeangalia ndani ya moyo wangu nini namaanisha, wala pia singezungumza hivyo.
Sawa. Pale nyumbani ninapoishi kodi imeisha. Kwa hiyo mwenye nyumba kaniambia nihame kwa sababu kashanivumilia na siku kadhaa nimeshapitiliza tayari. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sasa hivi kinaniumiza sana ubongo wangu. Yeah, kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kinaniumiza ubongo sana, kwa sababu sijui ninafanyaje, na mwenye nyumba ndo kashanipa muda wake wa kuhama kutokana na kupitiliza kulipa kodi yake.
Basi sawa, ile kwangu sioni kama kuna shida hapo, kwa sababu nakupenda na pia kwa sababu nataka niingie katika maisha yako. Naomba nipe nafasi nilizingatie kila kitu kinachokuhusu wewe kuanzia leo na kuendelea. Hilo naomba niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Sure.
Ya. Vipi? Alafu muda wote tumekaa hujaagizia kinywaji chochote. Kinywaji gani unakunywa?
Hata maji tu.
Supu nini?
Hapana, nataka maji.
Sawa.
Pole sana. Kwani wale vijana unawajua?
Hapana, siwajui. Ni kwa sababu tu shetani anawatesa watu. Vijana kama wale wanavuta sigara barabarani. Kweli ni sahihi. Wakati umri kama ule nitakiwa tumtumikie Mwenyezi Mungu. Wale ni vijana wenzangu, imeniuma. Roho Mtakatifu ameniongoza kwamba sema nao neno lake, nitangaze neno lake. Lakini nimewatangazia neno lake, lakini shetani bado amewakamata. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini ipo siku watarejea kwa Mwenyezi Mungu.
Pole. Ila huu mtaa ni mbaya. Pole sana.
Asante. Asante. Na mimi sitakata tamaa kwa sababu Mungu ameniteua nilitumikie jina lake. Kwa hiyo sitakata tamaa kwa hivi, ni vizingiti tu vya muda mfupi, lakini mimi ni lazima niwatangazie watu habari njema ya wokovu. Baba Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu tena umenipa kibali siku ya leo, nimelihubiri neno lako. Baba, ninakushukuru kwa kile kichache ambacho wamekipokea wale vijana. Naamini utaenda kusema na kila mmoja, utaenda kusema nao mioyoni mwao, utaenda kuifungua mioyo yao ikuangazie wewe Mwenyezi Mungu, Mungu uliye juu. Ninalitukuza na kuliheshimu jina lako, uhimidiwe, sifa zako na utukufu zote ni kwako e Bwana Mungu. Ninakushukuru kwa pendo lako, kwa sababu ulitupenda kabla sisi hatujakupenda. Ulimtuma mwanao Yesu Kristo ili aje atufie msalabani, atukomboe sisi wanadamu ambao tulikuwa tumepotea, tumeukimbia uso wako e Mwenyezi Mungu. Ninakushukuru kwa sababu ulitupenda toka ulivyotuumba, ulitupenda zaidi na mpaka ukamtoa mwanao sadaka. Ninakushukuru, jina lako lihimidiwe, sifa na utukufu na kurudishia wewe Mwenyezi Mungu. Ninashukuru kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Yaani wewe umepigwa bado unaomba?
Hapana, huu ni mwili tu umepigwa, lakini mimi ni lazima nimtumikie Mwenyezi Mungu. Amen.
Kweli uko vizuri. Yaani mimi ningekuwa wewe, nikiamka tu unioni.
Hapana, hapana, Mwenyezi Mungu hapendi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Kwa hiyo ukikosewa jitahidi kusamehe, kwa sababu shetani atautesa huu mwili, atautesa atakavyotaka.
Haya bwana, shauri yako, lakini una moyo mzuri, mimi nisingeweza. Sawa, twende tuondoke, maana hapa penyewe pabaya.
Halo bosi. Sasa habari ambayo ilikuwepo sasa hivi hapa kuhusiana na mwanamke wako. Nimekutana naye muda mchache uliopita. Kwa mazungumzo yake ana changamoto kidogo na anahitaji msaada wetu. Kanieleza kuwa pale anapoishi kodi yake inakaribia kuisha. Yaani sio inakaribia isha tayari. Kwa muda sio muda wowote kwanza sasa hivi atafukuzwa na hana pa kwenda. Mimi sasa nilichomwahidi kuwa hilo lipo ndani ya uwezo wetu na tutamsaidia. Sasa sijajua wewe ndugu yangu na mawazo gani katika hili. Lakini hali yake ni tete sana, anahitaji msaada wetu kwa kweli.
Hiyo kweli ni mtihani ndugu yangu, lakini usio na wasiwasi. Mimi nyumbani mtaa wa juu pale kuna nyumba yetu ilikuwepo pale, lakini kuna mpangaji kama kuna mafundi walikuwa wanaimalizia kidogo ukarabati, kuweka rangi sawa. Ikishatulia na tarehe zake za kodi zikiisha, nitakupa pesa kidogo then uje uhamie hapo.
Sawa bosi, nashukuru sana kwa msaada wako. Maana bila hilo kazi ingekuwa ngumu sana. Sasa unajua tena jinsi gani nilivyojiproud kwake. Hatari. Tukifanya hilo mambo yanakuwa kama kitonga vile.
Hapo hapo, kazi njema.
Wifi yangu, unajua nimekaa nimewaza sana kutokana na ugumu wa hapa ndani. Nimeona kama vipi tu niende nikatafute kazi. Kwa sababu najua mimi nikipata kazi tutajua jinsi gani ya kupaendesha humu ndani.
Wazo lako sio baya wifi yangu, ila tu na kitu kimoja, wewe mwenyewe hali yako unajielewa hapo ulipo. Sasa sidhani kama we kazi za mama ntilie kuinama inama, sijui uoshe mavyombo au sijui uende kufanya kazi kwa Wahindi. Wifi, hizo kazi wewe huziwezi, kwa sababu mimi sitaki tujiangalie sisi tu, nabidi niangalie pia na kiumbe cha watu. Na wewe muda mwingine pia usomeke, unaweza tu ukalala mwenzetu ukaamka unajisikia vibaya, ujisikii kuongea na mtu, umenuna au mabosi wako inakuwaje huko kazini?
Kwa hiyo ondoa shaka wifi yangu. Mimi hapa niliko siwezi kufanya kazi za ndani wala hata si za hizo si mama ntilie si nini. Mimi hapa niliko na CV zangu. Naweza nikaenda nikaomba kazi sehemu yoyote na nikakubalika.
Unajua nini Kendi?
Sijui, niambie.
Nahisi bosi Kuna watu wameajiri kufanya kazi tofauti na sisi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa maana kila ninapojaribu kumfuatilia mwanamke nakutana na watu tofauti tofauti. Sasa sijajua maana yake bosi ni ipi, kwamba sisi sio bora sana kufanya kazi ama la.
Mimi kwa upande wangu sidhani kama uko sawa. Mimi naona mambo yako vizuri tu. Labda nikwambie shida yako. Unajua una shida moja, huwa unapenda sana kujipendekeza kwa bosi. Kifupi unapenda uonekane wewe ndio the top, namba moja, mfanyakazi bora, na unakosea. Hivyo nafikiri ndio maana unahisi kila mtu yuko kama wewe, lakini bosi wangu yuko vizuri.
Kwa hiyo hata kazi ofisini hizi nini naweza.
Ambazo unajua kabisa una uhakika kama kweli ukifanikiwa kupata hiyo kazi unakuwa hauzunguki. Yaani labda kama ni mtu wa kukaa ni umekaa sehemu moja, labda kama mna print vitu hivyo, si ndio? Basi ndio kazi kama hizo hapo hizo. Sasa vipi na kuhusiana na Rajai? Umempa taarifa kwa?
Kuhusu hapo ndo bado sijamshirikisha, kwa sababu nilikuwa nasubiri kwanza nikwambie wewe dada mkubwa, alafu ndo nimfuate yeye nimwambie.
Sawa. Haina shida, na utakuwa umenisaidia sehemu kubwa sana wifi yangu. Kwa sababu kama unavyoona, japo mimi mwenyewe sipendi uende kutokana na hali yako, mimi ndo mlinzi wako. Lakini kama unavyoona mwenyewe maisha huko ndani, mimi mwenyewe mara siku nyingine kagenge kangu, mara siku mbili siku tatu sina tena. Ndio hivyo, nikipata hela naishia kwenye kula. Mambo mengine hata kusema kujiwekea ka akiba hakuna.
Kabisa. Yani unajua kusema tunamtegemea mtu mmoja au watu wawili ni ngumu. Sababu mimi hapo sasa hivi siku sio nyingi, tumbo langu litakuwa, nitajifungua, tunaongeza tena familia. Alafu tena tuseme na kutegemea wewe, kuna leo unaweza ukaamka mzima, kesho sio mzima. Kwa hiyo mimi kama nikipata kazi napata pesa zangu, na maana najua kabisa leo kama umeumwa nini naweza tukasaidiana huko ndani.
Haina shida wifi yangu. Mimi nimekuelewa. Kikubwa tu mshirikishe mwenzio.
Haina shida.
Kwa hiyo Kendi, mimi nakwambia ili mradi tujue tunafanyaje, unaanza kunisema, si ndio? Na unakumbuka kabisa hii kazi ndio tunaitegemea.
Kwani umeona nini mpaka unasema hivyo? Au una maana gani labda?
Tusipokuwa makini tutapoteza kazi na makazi. Tatizo lako unaongea nayo Kendi, unakuwa busy na mambo yako. Nakwambia vitu vya maana alafu unakaa kimya.
Haya, nimemshusha mpaka rafiki yangu. Niambie, nakusikiliza. Shakuzoea hata unisumbua.
Baby, nafahamu bado hauko sawa, lakini kuna kitu nimekifikiria na naomba nikushirikishe. Mimi nimewaza kukaa nyumbani ni sawasawa tu na bure. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukubali mimi niende nikatafute kazi, angalau nijihangaishe huku na kule, tupate hata angalau pesa kidogo.
Baby, unajua kabisa hali ulionayo. Wewe ni mjamzito na hiyo hali ni sawa na ugonjwa. Kwa hapo mimi naweza nikasema wewe ni mgonjwa tayari. Haya, unapotaka kwenda kuanza kutafuta kazi, ni kazi gani hiyo ambayo utaruhusiwa kuifanya ukiwa katika hali kama hiyo? Mbali na kuruhusiwa, wewe kama wewe, vipi kuhusu afya yako? Ni nani ambaye atakuwa anakuangalia huko utapokuwa kazini?
Wala usijali baby, mimi na imani tu ikinishinda nitarudi nyumbani. Kwa hiyo acha tu mimi nipambane, nitakuwa makini pia. Kwa hilo ondoa shaka.
Unachukulia simple sana. Yaani kitu unaona kawaida tu. Haya, umeenda kazini, umepata tatizo huko, haraka haraka hivi, nani anakusaidia? Na mimi kama unavyojua maskini kapuku hapa. Hata kazi zangu zenyewe ni za kuungaunga kama unavyoelewa.
Unadhani nitapata wapi pesa mimi ya kusaidia kwa haraka haraka pindi utakapopata tatizo lolote lile? Umeenda hapo kazini, barabarani, mambo mengi, na unajua kabisa hali yako, na ndio maana mimi nimekuleta kwa dada hapa ukae utulie, tulee hiyo mimba mpaka pindi itakapokuwa. Ukijifungua, ukimaliza, ukipona, utaendelea na kazi na utafanya kazi. Mimi mwenyewe sipendi kukuona ukiwa umekaa tu, upo tu yani.
Ndio shaka baby, nimekwambia kwamba mimi nitakuwa makini. Kwa hiyo sitoruhusu hali yoyote ambayo ikanikuta. Mimi nitaenda kutafuta kazi, nitapata, nitafanya, nitakuwa makini baby. Bye baby.
Okay. Ni kazi gani ambayo unataka kwenda kuifanya?
Kazi ambayo nataka nikaifanya ni kazi za ofisini tu. Kutokana na mimi nilivyosomea, basi nitafanya hizo.
Sawa.
Hakuna deni lisilolipwa, kuna siku mizani itasawazika. Leo mnacheza na machozi yangu, kesho mtahesabu noti kwenye hofu yenu. Maumivu ya usaliti yamenifanya jiwe, lakini